Hawapendi haya maelekezo. Ukae hapa kanisani, wewe unakuja unasikiza neno. Hiyo ndio hawapendi. Hiyo ndio hawapendi. Hata hapa kanisani watu wamekuja wengi sana, lakini shida yao wanataka wapate vitu waondoke. Hataki aambiwe kaa kwenye ibada hii, sijui. Na mimi sitakusaidia kwa namna ya haraka. Nimekataa hiyo, nishakataa kukimbiza kimbiza tu watu, oh, pokea imeenda. Na kama hutaki nafuta namba ya simu, sikusikii tena. Nenda tu, na kuna makanisa mengi leo kasari. Sasa hatuji kufanya hapa biashara ya karata. Huu ni ufalme wa Mungu. Tunachokitaka sio upone, tunataka ukae kwenye ufalme wa Mungu. Ndio lengo letu. Lengo ni ukae kwenye ufalme. Sasa nikupe mkate alafu utoke ushike kae kwenye ufalme, ni faida gani? Nikapaka siagi na mayai ukala siku hii, umeenda. Alafu haupo kwenye ufalme. Sana akija na kutafuna tu kawaida. Kwa nini sasa iwe hivyo? Ni afadhali nikwambie baada ya maombi haya kaa kwenye kiti hapa na unisikilize na utii. Tena usibishe. Usiniambie oh mimi ni mrembo mzuri, sijui kitu gani na pesa, sijui kitu gani. Acha na mambo ya kipumbavu. Nimesoma, umesoma nini? Hata mimi nimesoma. Huwezi kuniambia unajua kaa hapa sikiliza neno. Kadiri unavyosikiliza unasikia tayari tayari. Ukienda Bugando wanakuambia mambo yako yalishaisha, umepona, utaishi miaka yote. Fikiria haya mambo. Lakini wao wanataka mambo mepesi sana, instant, hapo hapo imetoka. Alafu unakwenda kufanya uchangudoa. Ndio shida ya dunia hii. Amesema mpate nguvu kutoka kwake ambaye haina mipaka. Uweza wake hauna mipaka, hauzuiliwi na chochote. Yaani nikwambie, shetani anaweza kuoperate hapa na hayupo Nyegezi, au akawa Nyegezi na Usagara hayupo kwa muda huo. Lakini Mungu anaoperate kila mahali. Wanamuita Yesu hapo juu, wanamuita Yesu hapo, mimi namuita Yesu hapo. Na anafanya kazi muda wote, anaoperate kote. Shetani hawezi kuoperate hivyo. Wanakuwa na vikao kwa wakati wao ili waoperate kazi yao ya giza. Maana wao wana mipaka. Na mkuu wa giza anayetawala hapa Mwanza akiingia mkoa wa Mara akafanya kitu, wanamfuata wanamtandika. Kama hana nguvu anakufa yeye. Ndivyo wanafanya na wachawi na washirikina. Mchawi akitoka hapa akaenda nzengo nyingine akaenda kufanya kingine, anagongwa, anaambiwa unakuja kuchukua wateja wangu. Nikwambie hujui. Na anafanyiwa kitu anajikunja kama mdudu. Nasikia kesho hayupo. Kwa nini? Naye akakutana na wakuu wengine, akacross mipaka. Akaambiwa wewe wateja wako wanaishia mto huo, mto usivuke. Na ukija huku manake uje kwa idhini yetu sisi. Tena ututolee sadaka. Unasikia? Sikiliza vizuri. Ututolee sadaka sisi, na kama ukimchukua mteja wetu manake jioni tuletee mapato ya mteja. Na wachawi na waganga wanashirikiana hivyo. Wewe usifikiri wanajenga viduku alafu wanafanya kila kitu. Jamani, nao unisikilize vizuri. Hawajengi viduku alafu akaanza kufanya kila kitu. Kama hujui. Kuna wachawi hufa na kuoa na wachawi wenzao. Sababu mmecross mipaka. Ameenda kuingia eneo ambalo sio la kwake. Na akishakanyaga tunamwambia samani, kabla hujaingia hao ni wateja wetu. Utatupa sadaka baada ya kuchukua vitu kwa Basi tunakuruhusu wasaidie. Lakini jioni mbuzi ije. Na wanaambiana, waambie walete mbuzi hawa. Zinagawana vipande. Nyama iende iende. Hamjui maana nyinyi hampo kwenye vikao hivi. Wana mipaka. Lakini uwezo wa Mungu wetu Yesu Kristo, ufalme huu hauna mipaka yeyote. Yaani hakuna mahali imewekwa kwamba kuzimu inajua, mbingu zinajua, ardhi inajua, kila kitu. Yaani unaweza ukajenga, yani unaweza ukafanya lolote popote kwa jina hili, kwa uweza huu. Tatizo ni uhusiano wako wewe na yeye. Na ndio maana hakuna mahali panashindikana. Hata hapo unaona tumeweka kanisa. Kwanza uliuliza maswali, mmekuja kununua kwenye maji, mmekuja kufanya uwezo wa Mungu upo. Na tutaweka mawe yapo dunia nzima, Tanzania mawe yamejaa. Unaweza kuamua kuweka mawe hapa kote mpaka kule barabarani center, mpaka Usagara. Kwani shida ni nini? Akishatupa uwezo na fedha, mawe yanafanya kazi, mawe mvua haibebi. Kwa hiyo unaweza kujenga kanisa hata katikati ya maji. Na njia ikatengeneza daraja kwenda mjini. Uwezo wa huyu Mungu hauwezi kupimwa pimwa. Hauzuiliki popote.
Kwa anasema chukueni nguvu zenu kutoka ndani yake huyu, toeni nguvu humo. Mambo ya kutumia akili, unawaza mpaka kichwa kinapasuka. Kila mtoto mguu unafanya hivi. Kimbia hospitali, Panadol, paracetamol, hata sio hospitali, wanakwenda kwenye viduka vya dawa. Paracetamol, si bemendazole, si vitu gani? Umeleta, jaza hapo. Unaua ini, haujui. Bwana asifiwe. Badala ya kuomba kwanza uone uweza usiopimika, usiozuiliwa, alafu baadaye useme sasa naenda kwa daktari anipe, hakuna dhambi, anipe ushauri, si ndio? Ya kuambie dawa hii inafaa, hii haifai. Wewe unakimbia tu kwenye maduka ya dawa. Yule ni muuzaji, sio dokta hiyo. Ni tafuta vibanda vichache ni madokta au waliohitimu, si ndio? Wengine ni waliosomea tu kupima dawa. Imeisha. Sasa kupima, sasa kupimia ni miaka mingapi anakuuliza? Anapima dozi ya mtu lakini hajui. Na wewe unakimbia kila siku. Mwisho mtoto akifika miaka 15, 18 unaambiwa hii ni halifanyi kazi. Bantama imefanya hiki, hiki imefanya nini? Hii inaonekana alikuwa akipewa dawa ambazo hazijapima ki. Ye. Umeua mwenyewe. Inabidi uende ukatubu ndio mtu apone huyu. Usipotubu anaondoka tu hivyo mzima ameenda. Kwa sababu umekosea wewe katika namna ya kumtibu. Au umemnywesha madawa ya waganga, umemnywesha puani, masikioni, kila mahali umeweka dawa, mashetani yamejaa. Wakienda kupima hapa wanasema ugonjwa hauonekani. Wakipima huko wanasema inauma sikio, hauonekani. Kwa sasa mwisho mtoto anakuwa ni wa kutangatanga kila hospitali. Mpaka unaenda hospitali kuu, mpaka KMC unafika. Unaona mtoto Mwanza anakufa. Kumbe tatizo ni kwamba mapepo yamekaa kwenye mwili. Na mapepo hayaonekani kwenye vyombo vya sayansi. Ya hawezi kusomwa na vile vyombo vya kisayansi. Haiwezi kusoma mapepo. Mpaka uyasome kiroho. Mtumishi wa Mungu aje aseme naona kuna pepo kwenye mbavu. Tena analiona kabisa analitoa. Lakini sasa kama hata watumishi wa Mungu huoni, akili zako zinafanya kazi. Hautumii nguvu za Mungu. Sikiliza. Ukitaka kuwa imara katika ufalme huu, hayo mambo yajue. Chukua nguvu kutoka kwake. Unaposikia umechoka, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unatoa nguvu kwake. Nimechoka, nimefika mwisho, siwezi kuanzia hapo. Nisaidie. Nipe mkono. Nimefeli mara nyingi. Hapa nisaidie nifanikiwe. Usiende tu. Na maisha ya watu wengi yameharibika kwa sababu hawakufuata mtiririko huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiangalia hapa vizuri, unaangalia unaona kuna kitu kinaitwa mahusiano yako na Kristo. Iko kwenye mabano makubwa. Una mahusiano gani na Yesu? Ili upate nguvu kutoka kwake, mahusiano yako na Yesu. Na watu wengi wanashindwa kwa sababu wanataka tu waombe vitu. Mahusiano ni kitu cha msingi. Tulikuwa tunaongea na Pastor Robert kutoka Misungwi, tukiwa tunavuna mpunga. Tulikuwa tunazungumzia wanawake. Samahani. Akasema kwa nini wanawake ni wengi kweli duniani? Huo ni ukweli. Sawa? Lakini kwa nini ni wepesi sana wa kudanganywa kuliko wanaume? Na hasa inapokuja kwenye mambo ya jinsia, mahusiano na urafiki. Unanielewa? Pastor akanipa jibu moja ambalo na mimi nimelipata, nitalitumia na ni kweli na nilithibitisha kwa sababu nimeshakufundisha kitu hicho. Wanapokutana watu wa kike na kiume wakaanza mahusiano, watu wa kwanza kuteleza na kuingia haraka kwenye mahusiano haya ni wanawake. Huwa hawachukui muda kuchunguza huyu ni nani. Anaweza sifiwe. Unaelewa? Hawachukui muda kuuliza huyu mtu ametoka familia ya aina gani, ana historia ipi. Unakuta hata mtu hajui chochote, kisa anaambia anapenda.
Yesu kimekuta watoto wanazaliwa tu hivyo tu, kwa sababu kuna kitu watu hawakifuatilii. Na ndio makosa akasema ya wanawake wengi wamejipata kwenye matatizo ambayo kutibu ni shida. Wengine magonjwa, wengine watoto ambao hata hawajawahi kununuliwa hata kipande cha sabuni wala nguo. Na mtu huyo ambaye alisema ndiye alimpenda akampa mimba. Ni kwa sababu wengi wao hawana muda wa kuchunguza, kutafiti. Hata mtu hajaokoka anatafiti injili hiyo, anaisikiliza, anaifikiria, anaitazama, alafu anawaza, anasema ni kweli si kweli, ni kweli si kweli. Yaani hiyo lazima kwenye mahusiano, hiyo lazima iwepo. Ikikosekana ndio madhara ya kuta watu hapa mjini wanatamani watoto. Hakuna mtu anawasaidia. Kwa sababu walipoanza mahusiano na hawa wanaume hawakuwachunguza. Hawakujua hawa ni wale wanazalisha na kuacha, hawajui hilo. Hawakujua hii familia yao hawa watu wakai na wanawake, hawajui. Hawakujua hii familia ni wezi, hawajui. Ni majambazi, hawajui. Huyo mtu kweli, fuateni, fuatilieni, yani kwa lugha rahisi hakuna kufuatilia. Na kwa kukosa kufuatilia na kuchunguza, wamejikuta wamekamatwa na mbwa mwitu wakali. Mpaka maisha yanakuwa ni wewe pambana, utajua mwenyewe. Dada mmoja akanipigia simu ananiambia, yani huyo mtu nilikuja gundua tu baadaye. Nikamwambia kwanza mwanzoni hukujua nini? Hukufuatilia. Alionyesha upendo, alinijali kweli. Akishanunua tu sabuni, amenunua vitenge, amenunua nguo, amekupangia chumba kizuri na nini na kila. Kwisha, akili zimeshayumba. Mtu hajui chochote, hafuatilii chochote. Akasema yani nimekuja gundua baadaye amezaa na wanawake sio mmoja, wengi. Mimi sijui ni wangapi. Na mpaka sasa nazungumza hawezi kunijali kwa chochote na alisha. Nikamwambia sasa okoka umtumikie Mungu, achana na huyo mtu. Fuata njia yako. Mtumainie Mungu akusaidie mtoto huyo asome. Amempeleka mtoto shuleni sasa. Huyo mtoto hajui sasa, hajui mpaka halipo. Nikasema makosa haya ndio pastor alikuwa anayezungumzia juzi. Akaniambia hawa wenzetu hawa wachunguzi kitu. Ndio wanasema ni watu dhaifu katika mwili. Ndio maana ya kuwa dhaifu katika mwili. Hawachunguzi chochote, hawafuatilii mtu. Nimekupenda, sijui nini, mahitaji yameanza. Kesho mimba, kesho hayupo. Waya. Unafuatilia, kumbe wewe ni wa sita, wewe ni wa tatu, wewe ni wa nne au wa pili. Unaona? Umeshaharibiwa ramani ya kwanza. Ni kwa sababu hukujua kuna kitu kinaitwa kuchunguza na kuangalia. Sasa akaniambia ndicho kimeua wanawake wengi. Akatoa mfano. Mfano ulikuwa ni mbaya. Anasema kule kijijini walipo kulikuwa na binti mmoja kutoka kwenye familia tajiri sana. Familia tajiri? Yaani familia iliyo tajiri sana. Sasa ikafika muda binti huyo akapewa duka zuri la kuuza soda. Vinywaji vinachukuliwa sana. Kwa hivyo akapewa duka zuri sana la kuuza soda. Baba yake ni mwanajeshi. Akawa anauza pale. Akawa anauza, anauza. Kijana mmoja ambaye anajua kucheza na akili za watu kwa sababu hawachunguzi. Bwana asifiwe. Inawezekana wewe umepita huko na leo unasema nini? Kuchunguza mtu ni vizuri sana. Siku zijazo usicheze na mtu, chunguza mtu. Mpaka umlete madhabahu, hakuna utani. Na akikataa madhabahu fukuza huyo. Yaani hafai kwa lolote. Mtu akikataa mpaka madhabahu ya Mungu, yaani huyo furumua. Usijaribu kuleta mchezo kwenye maisha. Ni mambo ya uzima na milele, uzima wa milele. Kwa sababu siku zijazo watahitaji vizazi, watahitaji misingi iko wapi? Unakuta ni tambarare, hakuna kitu. Maji yamebeba misingi yote imepeleka. Sasa huyu kijana akapita pita pita hapo, akaona ni mrembo kweli, akasema sasa watu wanajaribu, watu kama hawa wanasema eti wanashindikana. Wewe subiri uone.
Akaenda akajituliza mahali, na alikuwa ni mchunga ng'ombe. Mchunga? Unajua wachunga ng'ombe hawa? Na huyu binti si hatembei, hajui chochote. Hajui wachunga ng'ombe wako mtaa gani na wapi na wapi. Sawa? Kwa hivyo kijana huyo akapita hapo akasema, niende nikachukue pesa za mshahara nitunze. Nikishatunza pesa za mshahara, ninunue nguo nzuri na viatu vizuri, ninyoe nywele vizuri, nikae wanasema mtanashati, nianze kwenda kwenye kile kibanda. Huyu nachukua mchana kweupe, nachukua huyu. Na kwa sababu watu hawachunguzi, na ndio maana tunapomwambia mtu aje kwa Yesu, pia tunamwambia hebu angalia matakwa ya ufalme huu, sawa? Yaangalie kama utafaa kuyatenda, utakubali. Haleluya. Si mnanielewa kweli? Asija kukataza iko sema sitaki, wacha. Utakatifu utaweza, uaminifu utaweza, utii utaweza. Utaweza kulisoma neno, kuomba muda mrefu. Yaani ujue haya mambo ndio yapo kwenye huu ufalme. Huu ufalme una mambo yake. Ufalme wa duniani hauhitaji kuomba. Huu ufalme mpaka uombe. Ombeni mtapewa. Huu ufalme wa duniani fanya ujanja upate. Imekaa opposite. Huku duniani zini pata pesa, huku hakuna kuzini ili upate pesa. Kwa hivyo unamwambia unaweza kufuata taratibu hizo, unamwambia kila kitu mpaka Z. Tena unarudie mpaka Z. Na anachunguza unayemwambia nini kilichomo kwenye ufalme. Huwezi kuingia tu nimeingia. Ndio maana wanaoingia haraka akipitia tu mateso kidogo amenyofoka. Hajaelewa taratibu za ufalme. Mimi nilipoanza kuteswa na kukataliwa nyumbani kwa sababu ya wokovu, nilipoenda kumwambia pastor, alifungua tu maandiko. Akaniambia imeandikwa, mtaudhiwa na kusemwa na kutukanwa kwa ajili ya jina langu. Furahini. Nikanyamaza, nikaishia hapo. Nikaanza kuwa furaha. Alinisomea tu, akaniambia ndio matakwa ya ufalme, kama huwezi toka. Huyu binti kijana akaenda akasave pesa za mwezi wa kwanza, wa pili akaendelea kusave pesa. Ameona mrembo kutoka familia ya kitajiri ambao hawachukuliwangi hivi hivi, wanatakiwa wachukuliwe na watu wenye magari, watu wenye vitu vikubwa. Sasa huyu nitachukua tu, maana hicho kitu ambacho Pastor Robert alizungumzia juzi kwamba huwa wanawake hawachunguzi mtu. No, yani utaona tatizo lililoko mpaka sasa. Nimepata mimba sijui, nimepata hiki sijui. Unaona, haya yote yanatokea kwa sababu gani? Watu hawachunguzi. Hata unapokwenda kanisa fulani, chunguza misingi yake. Wanafundisha nini? Wanalenga nini? Unajua ukiangalia tu mhubiri na kinachofundishwa utajua wanaelekea wapi. Yaani huwezi kusema sijui wanakoenda hawa watu. Hata kama ni kuzimu, unajua hili kanisa linapeleka watu kuzimu. Kwa sababu unaangalia. Mtu akija mafuta, chumvi, nini? Sasa unajua tu. Kwani unahitaji kuuliza kwamba nao wanaelekea wapi? Bwana asifiwe. Sio, unanielewa kweli? Mara umemaliza ibada. Unasikia unaitwa. Wewe unatakiwa uolewe. Chukua mafuta ujipake. Haya. Wewe unaona tu mazingira haya na hiki kitu. Hii safari sio yenyewe. Kwani unatakiwa kuambiwa kwa ndoto? Hapana. Unaona tu haya mambo sio. Sikiliza sasa. Kijana akaenda. Akaandaa pesa zake zote vizuri. Sawa? Akaja akafika pale dukani, ameshajiandaa, amevaa vizuri, amepiga. Na binti asiyetembea anaishia dukani na nyumbani kwao, hajui huyu ni mchunga ng'ombe kutoka kijiji cha wapi. Akafika pale mtanashati wa watu, akatoa shilingi 10,000 akamwambia naomba soda. Akanywa akanywa shilingi ngapi mbili. Alipotaka kurudisha change akamwambia hapana, hii change kaa nayo, nitakuja kunywa kesho. Wewe unaweza kuwa na mtu mzuri kama huyu. Nitakuja kunywa kesho. Hiyo baki nayo. Alipokuja kesho amevaa vizuri na nguo nyingine tena nzuri kuliko ile ya jana. Akafika akasema 10,000 hii naomba unipe soda. Akampa, lakini akamuuliza, lakini wewe ukumbuke kwamba kuna change ilibaki jana. Akamwambia hiyo mambo madogo, hiyo tumia wewe. Unaona inavyoenda? Amsijifanye waroni sana. Mimi nakwambia tu ukweli unavyoenda. Ni amekupangia chumba, amekupa kila kitu. Unaongea nini? Unaangalia sasa, yes love, yes. Inaitwa love. Haya ni upendo. Nasema upendo ni kutoa. Sikiliza. Akamaliza kunywa.
Tena akaacha change. Unaona kinachoendelea? Akasema nitarudi kesho. Si kesho ipo. Change na hii uchukui, kesho ipo. Kesho ipo. Alipokuja kesho sasa akanywa soda kwa ile iliyokuwa ile ya jana, lakini akatoa 10,000 akampa, na hii wewe na wewe tumia hii sasa. Hii ya kwako sasa. Fikiria change ya jana 7,000, hii uongeze hii 7,000, uongeze na hii 10, hii 27 umepata kwa ghafla. Binti mawazo yakaanza kuchange pole pole. Huyu mtu amevaa hivi ni aina gani? Akija sasa mara nyingine nitamuuliza anafanya kazi wapi? Na ameseti kila kitu. Anajua hawa wadada huwa hawachunguzi chochote, hawajaingia kwenye mahusiano. Yeye tu love na vitu vidogo vimemaliza kila kitu. Kipofu anayekwenda. Na ndio maana wadada wengi wamezalishwa na watu wasiowajali hata siku moja. Na maisha ni magumu kwa sababu hawakuwahi kuchunguza mtu. Zamani nimesema sijamuoa huyu dada, nilichunguza mpaka kwao. Nilitafiti vitu vingi. Mpaka nilipokuja kuambiwa huyo kwenye familia ndio angalau kwenye mambo ya Mungu sawa. Wengine hawa kuna kitu. Nikafuatilia na nimekuwa naye kwenye huduma, amekuwa kwenye huduma namjua. Nikafuatilia alivyokuwa kwenye huduma, sikuona mambo yasiyostahili. Nikafuatilia mpaka kwao, na misingi nikasema yani mpaka nakuja kumuoa kuna mahali nimejishawishi ni kweli. Sio hivi hivi tu. Maana naweza nikaoa nikaleta hapa kitu kingine cha ajabu. Huduma ikaishia hapo, kile kitu kikaharibika. Sasa naanzaje? Lazima kuchunguza. Sasa wadada wengi, warembo wengi na wanawake jinsia ya kike hawachunguzi wanaume kwa lolote. Wanabaki tu kusema yes, you love me, nini amenipa, ameleta nguo, amefanya hiki, amefanya hiki, ameletea simu ya kisasa, ameweka hapa, amenipangishia nyumba, amelipa, amenunua gesi, amekuja na kila kitu, bandari ya unga, amekuja mpaka na nguo zote za nje na za ndani na za juu na kila kitu ameweka hapo. Sasa namwambia nini? Love imejipa yenyewe hii. Jipe raha mwenyewe wanasema. Kumbe kuna vitu havijachunguzwa. Kumbe hawa watu alivyofanya kwako anafanya na kwa mwingine. Hebu nisikilizeni vizuri. Sijui kwa nini naendelea kuendelea huko ninakoenda. Bwana asifiwe. Unasikia mwanangu Abigail? Inafika mahali paka watu wameumizwa. Nimekutana na watu huku mjini wamelala kwenye haya makabero. Wamelala huku mjini kabisa. Wamelala kwenye maveranda haya, sawa? Hawana mwelekeo, wana watoto wameshika. Mwenyewe watu wameenda wapi? Unanielewa kweli? Mwenyewe watoto yuko wapi? Alinipa tu. Hata si nilikuwa sijui anatoka wapi, mpaka alikotoka hajui. Baba yangu. Hata sijui. Huyu na huyu hata baba yake sijui alitoka wapi. Alikuwa mrefu hivi. Hey, na huyu baba yake nilisikianga ni Singida, ulisikia hii. Jesus Christ. Na huyu wanne, huyu ndio juzi, yani ndio nilisikia ni wa Mwanza. Ulisikia pia hiyo. Na wewe uko Mwanza. Hey. Hata kufuata tu kijiji mpaka kijiji huko weza. Hiyo nilikuwa sina muda nayo. Sina muda na hiyo. Mimi nilichojua amenipenda. Kumbe majitu yamejua namna ya kula. Sasa sikiliza kilichotokea. Huyu binti baba yake mwanajeshi, familia ya kitajiri. Cheza na moto uone. Binti akamuuliza siku ile amekuja. Yaani mtu amevaa, amenyoa. Ameweka kinang'aa kina kimekaa hivi sharp shoot. Amejua mpaka na kunyosha nguo. Sio mchunga ng'ombe unaijua wewe. Na huko aliko ameajiriwa na anaishi kwenye chumba cha nyasi. Huko kwenye ajira, akitoka hapa anaenda kuchunga ng'ombe anarudi. Sio nyumba ya bosi, chumba cha nyasi kidogo kile. Kisha mviringo, vile vya mviringo mnavijua. Na vinawezekwa wakati mwingine na mpunga. Na mabua ya mpunga. Sasa imefika wakati, na ndio maana mimi nawaambia hata watu, tuwe tunakuambia ukae kwenye kiti kwa nini? Tunataka uchunguze ufalme. Sikiliza matakwa yake. Yakikupendeza ndio unaingia, sawa? Unaingia ukijua. Sio unaenda unaambia, mbona haya magumu? Mbona mnaniambia nivue kimini? Mbona usianze kupiga kelele. Kaa usikilize matakwa ya ufalme ili uingie mzima mzima ukijua. Wenzetu tuliacha vitu vingi. Usifikiri tumesimama tu hapa, tuliacha. Ili tusimame hapa tuliacha vitu vingine. Sikiliza. Akamuuliza, akamwambia mimi nafanya kazi benki.
Benki, mimi nafanya kazi benki. Alafu akamwambia sasa na wewe dada, mimi nakuuliza swali. Hivi vitu vyote, hivi vitu vidogo vidogo, vibanda vibanda hivi na urembo wako huu. Si hata na hivi vitu twende tukaishi. Binti kweli akawaza, hii pesa anakuja nayo tu 10,000 hapa asubuhi nimeshakunywa. Aliponiachia ile chenji na hii na hii, nikala supu hapa yote na kuku nzima. Maisha yakaenda kwa sababu hiyo sikufanyia kazi, nimekula bure. Si unajua hujafanyia kazi kitu huwa hata huwezi kwenda kununua hata kitambaa cha mezani. Niseme tu ukweli, inaisha kwa chakula. Pesa ambayo hujafanyia kazi huwa upangi chochote, unaipiga juu kwa juu, wanasema Waswahili. Si mnanielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Kwani hamkuwepo duniani huko mnatembea tembea unapewa kaela ambako hakana mwelekeo? Niambie ulifanyia nini cha muhimu? Ukununua kiatu, ukufanya kitu chochote, unashangaa tunapita mahali unaona vitu vya metameta, unavichukua spidi inaisha. Sasa binti akasema kweli, na hii pesa anayenipa hapa, si nitaenda kukaa nayo niwe nakula tu. Hii inawezekana. Inawezekana kwa sababu hata dukani huwa sipati faida kama hizi kwa siku. Hii ni ya bure bure. Akamwangalia akasema, okay, mimi nafanya kazi benki. Sasa ninaomba tu useme unakubali tuende au tusiende? Binti akamwambia kesho njoo hapa, nitakuwa nimeandaa mzigo, tunaenda na wewe. Binti wa mwanajeshi. Mnajua wanajeshi au mnawasikia? Anaweza kuchinja hata kama ni wa kwake, mtoto wake. Akasema okay, kesho mimi nakuja. Akakaa amejipanga. Sawa? Akamuingiza kwenye usafiri, gari alilo lazima mahali, wakaenda, akafika mahali wakashuka, wakaanza kunyosha kijijini. Twende sasa. Naomba nakupitisha kwa rafiki yangu alafu ndio twende kwetu. Kumbe kwa rafiki yake ndiko anakoishi. Kwa mchunga, anapochunga ng'ombe ndio anaelekea sasa na mdada. Akafika pale dada akaona nyumba zingine zipo na kuna vile vidogo vidogo. Akaingizwa katika moja ya kichumba akakaa, akaambiwa subiri hapa, niko rafiki yangu tunamsalimia alafu tutaenda. Kuto kuchunguza. Wenzetu tuliokoka alafu tukaanza kusikiliza neno la Mungu linasema nini. Ndio maana watu wengi hawataki kusikiliza. Anataka aponywe leo, apate mume leo, apate mtoto, hataki kusikia mambo ya, kwa sababu kuna mambo utazuiliwa pia. Na kuna mambo utawekwa huru kwayo. Kwamba haya endelea kuyafanya ni mema, haya achana nayo. Kwa hivyo watu wanabaki wanataka tu. Hiyo mimi nimeikataa. Ndio maana hakuna watu hapa ndani. Wameshakuja hapa. Walimu, maafisa elimu, huyu anaelewa. Akija na gari lake anakuja na anasikiliza, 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 anakuta kinagongwa kitu ambacho anafanya. Anakuta taambiwa kwenye ufalme wa Mungu tunatumia fedha kujenga. Naye ana pesa. Anaanza kusema kwani maturubai mnataka mimi nije kuwajengea? Huyo barabarani. Unanielewa kweli? Yaani anaona kama pesa zake zitataka kutumika kwenye hasara ya kutoa maturubai kuweka bati au kujenga. Si mnanielewa kweli? Ni vizuri uchunguze ufalme ujue matakwa yake. Wenzetu hapa wengine hatujafanya mambo yetu tukanunua tu uwanja. Tumekuja hapa Usagara hakuna chochote tumepanga. Tukanunua uwanja wa kanisa kwanza. Ndio tumenunua wa kwetu huko hapa juu sasa hivi tumenunua uwanja wa kwetu. Unaona? Tulianzia kanisa la Mungu. Hatuna chochote lakini tumeanza kutetea kanisa la Mungu. Watu hawajui matakwa ya Mungu, hawajui. Sikiliza. Amefika pale akamwacha. Alafu akajisahau akakaa muda mrefu. Sawa? Amekaa muda mrefu. Kabinti kutoka hiyo familia kakawa ametoka sijui wapi. Kakaja akakaita, "Wewe binti. Eti huyu kijana amenileta hapa, ulimuona? Eh. Kwao ni wapi?" Akauliza, akacheka huyo binti. Akacheka, akamwangalia na urembo wake wote. Kumbe urembo ile akili hamna. Urembo na utanashati sijui wanasema, lakini kumbe hata kuchunguza huwezi, akili huna. Akamwambia, kwani huyu ana kwao? Ana kwake. Huyu anachunga ng'ombe hapa. Anachunga ng'ombe wapi? Hapa. Na hapo ulipokaa ndio chumba nacholala. Kwani huoni hizo nguo hizi? Akasema, hizo nguo anakuja nazo anatoa wapi? Hizi ndio anasema nguo zake hizi hapa. Na hapa ameenda tu.
Kuambia tena rafiki zake amepata.